Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tutafanya mifano itakayotuhitaji to prove mathematical statements by using the principle of mathematical induction. So let's see example one. Example one nasema prove by using the principle of mathematical induction the statement huyu hapo 1 square plus 2 square mpaka n squared sasa na 1 over 6 times n times n plus 1 times 2n plus 1. So this statement unaweza kuikumbuka kwenye ile tutorial ya sum of terms. So angalia ile tutorial ya sum of terms, you're going to find that statement. Yeah. So let's prove it now. So to prove this statement by mathematical induction, step one, you have to prove this statement is true for n is equal to the lowest value. Kwa hiyo lowest value hapo ni moja, kwa hiyo proof for n is equal to 1. For n is equal to 1, huku upande wa kushoto maana tutabaki tu na 1 squared. Upande wa kulia maana ni 1 over 6 times 1 times 1 plus 1 times 2 times 1 plus 1. Yaani kwenye n nimeweka 1. So itakuwa ni 1 over 6 times 1, 1 plus 1 ni 2, 2 times 1 ni 2, 2 plus 1 ni 3. So 2 times 3 times 1 ni 6, kwa hiyo ni 1 over 6 times 6. 6 na 6 na kufa. So huku tunabaki na 1 square ni 1 na huku 1 times 1 ni 1. So the statement is true for n is equal to 1. Proved. Sawa. Now we have to step 2 sasa we assume that the statement is true for n is equal to k. So for n is equal to k, maana upande wa kushoto tuna 1 square plus 2 squared mpaka nini? Mpaka k squared. So you don't have to prove, we pachika tu, maana hapa ni 1 over 6 times k times k plus 1 times nini? 2k plus 1. Unaona sija prove, nimepachika tu. So, kwa sababu hii ni assumption. I have assumed that this is true. So it's an assumption. Now I use this assumption for n is equal to k to prove for nini? For n is equal to k plus 1. So hii sasa ndio inabidi ni prove hii, usipachike tu. So upande wa kushoto itakuwa ni 1 squared plus 2 squared plus 3 squared. Tunataka paka k plus 1 squared, eh? So hapa tuishia k squared. So kabla ya k plus 1 square ni k squared and then ndio inakuja hiyo k plus 1 squared. So this time usipachike tu k plus 1, k plus 1, k plus 1. No, no, no. This time you have to prove it. So angalia, this is how I'm going to prove. Hapa 1 square paka k square ni nini? Ndio hii hapa juu tumeona ni 1 over 6 k k plus 1 times 2k plus 1. Ndio maana ya ku use this assumption to prove hii hapa, sawa? Ndio si natumia hii assumption hapa juu ku prove hii huku chini. So hii ndio inawakilisha hii, eh. So huku nimejumlisha na k plus 1 squared na huku inabidi nijumlishe na k plus 1 squared. So sasa ndo na prove sasa, muone k plus 1 ni common, eh? We factor out. Kwa upande wa kushoto nitakuwa na 1 square plus 2 squared mpaka nini? Mpaka k plus 1 squared. And then huku ndo na factor out k plus 1 sasa. Baki nitabaki na 1 over 6 times k times 2k plus 1 jumlisha hapa ni k plus 1. So hii k plus 1 nimeitoa nje na hapa k plus 1 moja nimeitoa nje. So itakuwaje? Ingiza k ndani hapa, tutakuwa tuna 2k square plus k. So itakuwa ni hivi. Itakuwa upande wa kushoto tuna 1 square plus 2 squared mpaka nini? Mpaka k plus 1 squared. Upande wa kulia tulitoa nje k plus 1. So tumeingiza k ndani pale, tunakuwa na 2k squared plus k over 6, si ndio? Plus huku tulikuwa tuna k plus 1. So to solve sasa, upande huu unabaki hivyo hivyo, wakati upande huu sasa, maana tutafuta LCM hapo ni 6. Yes, 6 hiyo hapo. So hii ni 2k square plus k, and then hapa sasa 6k plus 6 hivyo. So k plus 6k tunapata 7k. Kwa upande wa kushoto ni hivi mpaka nini? Mpaka k plus 1 squared. So hapa tutakuwa tuna k plus 1, hapa tutakuwa tuna 2k squared plus 7k plus 6 over 6 kama hivyo. So unaona hii numerator hapa, hii 2k squared plus 7k plus 6, eh? Hii sasa na nini unajua? Hii sasa na k plus 2 times 2k plus 3. Ukifanyaje? Ukifactorize. So ukifactorize, this is what you get, eh? K plus 2 times 2k plus 3. So I know you know how to factorize mambo ya quadratic hayo. So tuipachike hapo sasa. Kwa hiyo upande wa kushoto tutakuwa tuna 1 squared plus 2 squared mpaka k plus 1 squared. So itakuwa ni sasa na nini? Itakuwa ni sasa, so tulifactor out k plus 1 nje. So ndani sasa tumebaki na k plus 2 zidisha kwa nini? 2k plus 3 over 6. So hii ni 1 over 6 sasa times k plus 1 times k plus 2 times 2k plus 3. So huku ni 1 square plus 2 squared mpaka nini? K plus 1 squared. So hii sasa 1 square plus 2 squared mpaka nini? Mpaka k plus 1 squared ni sasa na nini? 1 over 6 times k plus 1. Umeona hii k plus 2, k plus 2 ni sasa na mtu tu aseme k plus 1 plus 1, si ndio? Kwa hiyo hii ni k plus 1 plus 1, sawa? Kwa sababu 1 plus 1 si 2, so huyu tumwekee mabano hivyo. And then huyu sasa 2k plus 3, 2k plus 3 sasa na mtu aseme 2k plus 2 plus 1, kwa sababu 2 plus 1 ni 3. Hapa tutakuwa tuna 2k plus 2 plus 1 kama hivyo. So hii anaweza nika factor out 2, eh. You can see hapa kwenye 2k plus 2 naweza nika factor out 2. Kwa hiyo itakuwa hivi, upande huu wa kushoto tuna 1 square plus 2 squared plus mpaka nini? K plus 1 squared mpaka k plus 1 squared. So huku nitakuwa na 1 over 6 so times k plus 1. So hapa na itakuwa ni times k plus 1 plus 1 kama tulivyoona. And then hapa nikifactor out 2, then nitabaki na 2k plus 1 jumlisha 1. So umeona hii nilichokipata sasa hivi ni sawa tu na nini? Ni sawa tu na ningepachika k plus 1 hapa, eh. So nikiweka hapa k plus 1, k plus 1 hapa k plus 1 ndo nitapata nini? Ndo nitapata hiki, eh. So kumbe this is true. But you can see hatukupachika tu, tumeshuka taratibu hadi tumekuja tume prove. So once you prove that for n is equal to k plus 1 is true, maana yake sasa unaweza ku conclude kwamba the statement ile tuliopewa kwenye swali ile mpaka n squared is equal to 1 over 6 n saa n plus 1, si ndio? 2n plus 1 is true, manake is true for all nini? For all natural numbers, manake 1 2 na kuendelea. So ukisha prove for n is equal to k plus 1 kwa kutumia assumption ya n is equal to k, basi unakuwa umeprove by induction kwamba the statement is true. Yeah. So this was example 1. Yeah, now let us see example 2. Example 2 ndo huyu anasema prove by induction that 2 power 3n plus 5 minus 2 is a multiple of 2. Kwa hiyo hapa nataka to prove by induction kwamba huyu hapa minus 2 ni sawa na multiple of 2, kwa hiyo kama 2a. Kwa hiyo inabidi to prove hii hapa, sawa? So step 1 as usual, you have to prove for n is the lowest value, eh? Manake n is equal to, I don't know, tuanze na 1. So for natural numbers manake. So for n is equal to 1, manake itakuwa ni 2 per 3 kwenye n weka 1 plus 5 minus 2. So in sasa naseme 2 per 3 plus 5 minus 2. So 3 times 1 is 3. So sasa naseme 2 power 3 times 2 power 5 minus 2 kama hivyo. So hii sasa you can see ni sasa na nini? In fact out 2. So nitabaki na nini? Nitabaki na 2 power 2 times 2 power 5 minus 1. So I can just let hii 2 power 2 times 2 power 5 minus 1 iwe ni nini?
A. So you can see here hapa 2 per 3 times 1 plus 5 minus 2 ni sawa na nini? 2 times a. So true. Kwa hiyo for n is equal to 1 tumesha prove is true. For n is equal to 1 is true. Next, now we have to assume that the statement will be true for n is equal to k. So for n is equal to k now, maana itakuwa ni 2 per 3k plus 5 minus 2. So unapachika tu, tuseme ni 2p true. You don't have to prove kwamba kweli huyu. So because it's an assumption. Now we're going to use this assumption here to prove for nini? For n is equal to k plus 1. So for n is equal to k plus 1 itakuwa ni 2 per 3, hapa ni k plus 1, kwenye n nimeweka k plus 1 minus 2. So sasa na 2 per 3k plus 3 plus 5 minus 2. So sasa na 2 per 3k plus 5 plus 3. Maana hizi nimezibadilisha 5 nimemtanguliza 3. Ni sawa sababu addition is commutative. Is equal to 2. So huyu sasa na nini sasa? Huyu sasa atakuwa ni sasa na, niweke kwa huku tu, sasa na 2 per 3k plus 5 times 2 per 3 minus what? Minus 2. Lakini from here now you can see kwamba hii 2 per 3k plus 5 ni sawa na 2p plus 2, si ndio? Huyu 2 nikimleta huku. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na nini? Ndio anasema use this assumption to prove here hapa. Ndio hivyo sana use. So hapa itakuwa ni hii 2 per 3k plus 5 ni sawa na 2p plus 2. So times 2 per 3 minus 2. So itakuwaje hiyo? So here you can see I can factor out 2 everywhere here. So nikifactor out 2 hapa, so hapa nitabaki na nini? Okay, nikifactor out 2 hapa nitabaki na p plus 1 times 2 power 3 minus 2, si ndio? So now naweza nikafactor out 2 mazima, kwa hiyo itakuwa ni sawa na mbili, so itakuwa ni 2 power 3 times p plus 1, si ndio? Minus 1 hivyo. So huyu naweza nikamuita b, kwa hiyo itakuwa ni 2b. Kwa hiyo you can see now, so you can see now hii tulioifanya sasa 2 power 3 k plus 1 plus 5 minus 2 tumekuja kupata nini? 2b. Kwa hiyo na yenyewe ni true. So you can see taratibu taratibu tulifanya here. You can see taratibu taratibu tulifanya mpaka tukapata ni 2b. So tukawa tumeprove for n is equal to 1 is also nini? I mean for n is equal to k plus 1 is also nini? Is also nini? Is also true. So if it is true for k plus 1, so you can conclude now, therefore 2 power 3n plus 5 minus 2 is a multiple of 2 for all natural numbers. Unajua kwa nini tunasema for all natural numbers eh? You can see tumeanza na n is equal to 1 eh? Maana ni 1 2 3 na kuendelea. Tungeanza n is equal to 0 maana ni 0 1 2 na kuendelea. So si kwa sababu tumeanza n is equal to 1 maana ni 1 2 3 na kuendelea. 1 2 3 na kuendelea ni nini hizo? Ni natural numbers. By the way, mathematical induction hii huwaga I prove for negative values of n eh? Ni positive numbers, natural numbers. Ukishuka sana labda ni n is equal to 0. So ndo hivyo tumefanya hii proof by mathematical induction.